Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu amenipa neema ya kuzidi kufundisha kwa jina la Yesu. Na leo tuna ndoto tano kwamba vita ulionayo unapiganiwa na Mungu mwenyewe. Vita ulionayo unapiganiwa na Mungu mwenyewe. Maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hata kuangusha ngome. Soma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18. Lakini pia maandiko yanasema Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakao kuhukumu kuwa ni mkosa wenyewe ndio utakaohukumiwa. Lakini Yeremia 1:19 anakwambia watashindana na watapambana na wewe, lakini hawatoshinda. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:7 anakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Kwa hiyo kuna vitu, kuna watu, kuna mambo yanaendelea rohoni, usipoyajua, usipoyafahamu, utahisi kama Mungu hakupendi. Lakini kumbe Mungu anakupenda, anakupigania. Unachohitaji ni kuanza kutengeneza uhusiano naye wa karibu, kumpenda, kumwamini na kuishi maisha ya ushindi. Ndoto hizi usikate tamaa, usichoke, usiogope. Ni Mungu yuko upande wako na anataka kuokoe. Lengo kubwa la ndoto aidha ni kutaka kukubariki au kutaka kukuonesha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, au kutaka kukuonesha wewe umeumbwa kufanya nini duniani, au kutaka kukuepusha na mitego ya adui inayotaka kukuangusha. Ndoto hizi usizipuuze. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 15 na 16, anakwambia Mungu anazungumza na wewe mara ya kwanza, ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yake na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia tukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye waziwazi, yaani mdomo kwa mdomo. Kwa hiyo ndoto hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza, unaona adui anayekukimbia anakukimbia mwenyewe. Ni adui alitaka kushambulia, labda alikuwa na silaha, labda alikuwa na kitu chochote cha kutisha. Mara ghafla anakuogopa, mara ghafla anakosa nguvu, mara ghafla aidha anakufa, anaanguka au anakukimbia, au ghafla alitaka kupiga risasi, ghafla risasi anajipiga mwenyewe, au wewe unamnyang'anya silaha na unampiga unamuua. Hayo yote yanaonyesha Mungu ameweka nguvu kubwa ndani yako. Ina maana Roho wa Mungu yuko ndani yako, malaika wa Bwana wapo wanakutetea. Malaika unaweza usimuone, lakini yuko ametumwa, yuko ndani yako. Jinsi roho isivyoonekana, pia malaika unaweza usimuone, lakini anacheza na roho yako na amevutwa na Roho wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo yupo anakutetea. Ndoto ya pili ni mnyama anaogopa kukushambulia. Ulishawahi kuona ni kama mbwa au simba au dubu au mnyama yeyote yule ambaye ulihisi angeweza kukudhuru, lakini ghafla anashindwa kushambulia, ghafla anakuwa mpole, ghafla anakimbia, ghafla anaogopa, ghafla anashindwa kabisa, anakosa nguvu. Muda mwingine utaweza kumuua. Tunaona mfano mzuri ni Daudi alipokuwa akichunga kondoo wa baba yake. Dubu walikuwa wakija, simba wakija kumshambulia, alikuwa anawaua. Tunamwona pia Daniel akiwa amedondoka kwenye tundu la simba, amerushwa kwenye tundu la simba. Tunaona simba wanashindwa kumshambulia. Kwa hiyo unapokuwa na utisho wa Mungu ndani yako, ina maana adui ambaye ni mnyama au binadamu anakuwa na hofu juu yako. Ndio maana Mungu anakuambia, je, nitatuma utisho mbele yako utakaoweza kuwafanya Waamori, Wahiti, Wayebusi, Wakanani wasiweze kufanya chochote. Lakini pia anaweza amesema atatuma malaika. Soma kile kitabu cha Kutoka 23:23, lakini pia na Isaya, na Zaburi ya 51, utagundua hicho kitu kwamba ataagiza malaika wako wakuchukue ili usije ukajikwaa kwenye giza, usije ukashambuliwa wala kuharibiwa. Lakini tatu, shimo ulilotaka kutumbukia unashangaa ghafla linaziba au unashindwa Na unaweza kuliepuka na ukapita njia ambayo ni sahihi. Na maana adui aliyetega mtego, sasa mtego umenasuka. Maandiko yanasema mtego aliyeutega adui, soma Zaburi, kwamba umeshindwa kukunasa. Kwa ina maana Mungu amekuepusha na jaribu, anguko. Shimo ni anguko, shimo ni kupotea, shimo ni kuharibiwa, shimo ni mauti. Ina maana Mungu amekuepusha. Lakini nne ni mto au ziwa limekauka mbele yako. Kama tukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Kutoka, tunaona Musa na wenzake wana wa Israeli walipofika mbele ya bahari ya Shamu, wao wakaogopa. Lakini Mungu akamwambia, una nini mkononi? Nyosha fimbo yako. Hapo ghafla mto, amini, bahari ikakauka. Unapoona bahari au mto unakauka mbele yako na ulitaka kuvuka au kwenda ng'ambo, jua Mungu yuko ndani yako na anakupigania usiku na mchana. Anaondoa vikwazo. Mto ni kizuizi, bahari ni kizuizi, kikwazo, changamoto, jaribu, tatizo. Sasa Mungu anapokausha, ina maana anaondoa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba na mito haitakugharikisha, moto hata ukipita kwayo, ina maana hautoteketea. Hiyo yote ni mipango ya Mungu ya kutaka kukuepusha na kila baya. Lakini tano, giza linaondoka mbele yako na inakuwa nuru. Ulikuwa ni mtu unatembea, au ulikuwa ndani ya nyumba, au ulikuwa sehemu ilikuwa ni giza, ghafla nuru inaingia. Tunaona vizuri sana kwenye maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mathayo. Anasema wale watu waliokaa pwani. Ina maana Yesu alipoenda kwayo, ina maana giza lililokuwepo, mauti yaliyokuwepo yaliweza kuondoka. Nasoma kitabu cha Yohana 1:1-6. Tunaona ndani ya neno ndimo limekuwemo uzima. Kwa hiyo nao uzima ulikuwa ni nuru, nayo nuru yang'ara gizani. Na Yesu mwenyewe amesema sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo taa haiwezi ikawashwa ikaweka juu, ikawekwa chini ya pishi, bali itawekwa juu. Ina maana Mungu ameweka nuru ndani yako. Unapoona nuru, ina maana Mungu ameachilia nuru kwenye maisha yako. Ina maana kama ni ugonjwa, ugonjwa umeondoka. Giza ni shetani. Giza ni uchawi. Giza ni magonjwa. Giza ni mateso. Giza ni madeni. Giza ni usaliti. Giza ni kuvunjika kwa ndoa. Giza ni kuharibiwa maisha. Unapoona nuru imeingia, jua Yesu Kristo ameingia kwenye maisha yako. Kumbuka Yesu ndo nuru ya ulimwengu, na ulimwengu hauwezi ukastirika Yesu akiwepo. Ndio maana waovu watafichuliwa, lakini wale wenye haki watafunuliwa haki zao na kupata matokeo kwa Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Usiache kuendelea kupata hekima na mafunuo, lakini pia na Mungu anasema nini juu ya maisha yako kupitia ndoto. Lakini pia unahitaji kuelewa Mungu amekuita kufanya nini kwenye maisha yako. Je, ndoa yako ina changamoto? Je, umejikatia tamaa ya maisha kwamba hutopata ndoa? Je, imefikia hatua wewe haufanikiwi kwa kila kitu? Je, maono yako makubwa imefikia hatua yameharibika? Je, huna nguvu ya Mungu na unahitaji kumtumikia Mungu? Hayo yote Mungu amenipa neema, nitakuongoza na kukusaidia. Magonjwa yako yote yateuka na utakuwa mtu mkuu duniani. Lakini pia kumbuka, kwa Yesu yote yanawezekana, kwa anayeamini yote yanawezekana, lakini kwa Yesu utang'ara tu. Tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kutuma maombi yako 12, lakini pia usiache kuomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni saa 12 asubuhi, saa 6, saa 9 na saa 12 za jioni. Sali Baba yetu mara tatu. Lakini pia usiache kuishi maisha ya kufunga na kuomba na kusoma neno na kuishi maisha matakatifu. Usiache kuwasaidia yatima na wajane. Usiache kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili Mungu azidi kukufungulia milango ya mbinguni na kuachilia baraka juu yako. Ninawapenda. Thank you for watching.